Kumekuwa na uvumi kuhusu hali yake ya kiafya kwa miaka mingi, hasa wakati wa mashambulizi ya M23 mwaka 2012. Alionekana dhaifu wakati wa kuingia kwa waasi wa M23 katika mji wa Goma, na hali yake bado inazua maswali. Sultani Emmanuel Makenga ameendelea kuwa mhusika mkuu katika mgogoro wa mashariki mwa Kongo DRC, akiongoza harakati za kijeshi za M23. Pamoja na vikwazo vya kimataifa dhidi yake, bado ana ushawishi mkubwa ndani ya kundi la waasi wa eneo la Kivu Kaskazini. Historia yake inaonyesha safari ya mpiganaji wa muda mrefu aliyepanda vyeo kutokana na ujuzi wake wa kivita, lakini pia anayekabiliwa na changamoto za kisiasa na kimataifa.
Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150*51 alama.